Amen. Bado sijajua neno hili linamfaa nani ama litamsaidia nani, lakini pia sijajua neno hili nani ambaye ameandaliwa kulisikia ama kulipokea. Lakini ninachoamini ni kwamba Roho Mtakatifu ambaye ameweka huu mzigo ndani yangu, ambaye ameweka hili neno ndani yangu, amemwandaa na mtu wa kulipokea pia. Sijui ni nani ambaye labda ana shauku ya ndani ama ana nia, unaelewa nikizungumza hivyo, ana kiu ya ndani kabisa, kuna mabadiliko ambayo anatamani ayaone kwenye maisha yake. Sijajua ni nani, lakini ninachojua ni kwamba kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu amemwandaa. Yule yule Roho Mtakatifu ambaye amenitumia kuweka neno lake, hili neno ndani yangu, ndo yule yule Roho Mtakatifu ambaye amemwandaa mtu wa kupokea. Kwa sababu kabla ya Roho Mtakatifu kuachilia msaada kwako, huwa anakuona unapitia kwenye mazingira gani, anakuona unapita kwenye shida gani, halafu anatengeneza mazingira ya kuhakikisha analeta msaada, anatengeneza mazingira ya msaada. Jitahidi kuelewa. Kwa hautakiwi, kitu cha kwanza ambacho nataka nikusaidie ni kwamba unapopita kwenye jaribu, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye changamoto yoyote, hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu Mungu naye anaingia kazini kutengeneza mazingira. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Ile tu unafika mahali unasema basi tu mimi maisha yangu basi tu, hapana, unakuwa unakosea, kwa sababu Mungu anatengeneza mazingira. Nisikilize nikusaidie kitu. Changamoto ulionayo ama maisha unayoyapitia labda ya changamoto fulani, ya shida fulani, yasije yakakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, na si kwamba yanamsurprise Mungu, na hautapata msaada mahali popote kutokana na shida ulionayo. Kwa Mungu huwa anatengeneza location ambayo itakusaidia we kupata msaada wako. Sijui kama unanielewa, sijui kama nazungumza code za kiroho sana, lakini please jitahidi kuelewa. Hautapata msaada popote. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu anayatengeneza kutokana na shida ambayo umekutana nayo ama shida ambayo umeipata, na yote anayafanya kwa ajili ya utukufu wake. Kwa usije ukakata tamaa wakati Mungu hajakukatia tamaa, kwa sababu wengi tunafika mahali kwenye maisha yetu tunajikatia tamaa, tunaona tumemaliza, hatuwezi tena kuendelea mbele, maisha yetu yamestaki hapa kwa sababu ya shida tulizonazo. Manake tunajikuta sasa tunamkatia na Mungu tamaa. Kumbe Mungu sawasawa na neno lake anatuwazia mema. Yeremia inaandika hivyo 29:11, anatuwazia mema. Kwa wakati wewe akili zako zimefika mwisho, Mungu anaanzia hapo. Ndio maana narudia kusema sijui neno hili ni la nani, sijui nani anatakiwa kusikia hili neno. Labda kuna mtu amefika mwisho wa akili zake, labda kuna mtu hata kama haujafika mwisho wa akili zako, lakini upo kwenye senta ambayo unajiuliza maswali mengi sana ambayo yanakosa majibu. Unajiuliza mwenyewe na hata bado hujamuuliza mtu. Kuna vitu vingi unajiuliza ndani yako, kwani mimi ni nani? Kwa nini niko hapa? Kwa nini hizi shida? Kwa nini haya mateso? Mbona likitoka hili linakuja hili? Mimi sijui unapitia kitu gani. Lakini Roho Mtakatifu anajua unayoyapitia. Na ndio maana amenituma kwa majira haya. Sio kukutia moyo. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi siko hapa kukutia moyo. Niko hapa kukueleza ukweli ya kwamba Mungu anakuona na Mungu anakutengenezea msaada. Na ndio maana tupo kwenye September to Remember. Na kuna watu mmekuwa mna ndoto kubwa, mna mawazo makubwa, mna nia kubwa, kuna vitu mnatamani vitokee kwenye maisha yenu ni vikubwa sana ambavyo huenda labda vitabadilisha kabisa historia za maisha yenu. Lisikilize neno la Bwana ya kwamba Bwana hajakuacha, bado yuko upande wako. Elewa wazi kabisa. Unajua wakati mwingine kwenye ishu kama hizi huwa zinagharimu sadaka yako. Mambo kama haya yanagharimu sadaka yako. Kuna sadaka ya kujitoa pia. Bwana Yesu asifiwe. Itoeni miili yenu, neno la Mungu linasema. Kwa wakati mwingine hata ile kuamka tu usiku, kuendelea kuomba, haujakata tamaa, bado ni dhabihu yako nzuri sana. Ile tu kuendelea na ratiba za mfungo, no matter what, ibada imeenda live, ibada haijaenda live, lakini we bado haujakata tamaa, we bado unaendelea mbele, kwa sababu haufungi kwa ajili ya Innocent Mashauri. Si ni sawa? Unafunga kwa ajili ya Mungu na maisha yako. Unatamani Mungu akuone mahali, unatamani Mungu akukumbuke mahali. It is not about mchungaji wako. Hata kama mchungaji wako ndo ametangaza mfungo, lakini haufungi kwa ajili ya mchungaji wako. Hata kama kanisa lako ndo limetangaza mfungo, lakini haufungi kwa ajili ya kanisa lako. Hata kama madhabahu yako ndo imetangaza mfungo, lakini haufungi kwa ajili ya madhabahu yako. Unafunga kwa ajili ya maisha yako ili Mungu akukumbuke na wewe. Kwa hiyo kuwa na mafanikio inagharimu. Inagharimu. Nisikilize nikwambie kitu. Hii kitu huwa ina gharama kubwa sana. Ndio hivyo wakati wengine wamelala, wewe unaamka kuomba. Ndio hivyo wakati wengine wanakula kila kitu, wewe una ratiba za mifungo, wewe una ratiba za kumtafuta Mungu kwa bidii kabisa, wewe una ratiba za kumtolea sadaka kwa uaminifu kabisa. Yaani kuna mazingira ambayo nataka nikusaidie kitu, unaweza ukawa unayapitia na kuna watu wakakuona kama mjinga.
Hizi ni nyakati za kujitafuta. Nisikilize nikwambie kitu. Na wengi huwa mnapoteza fursa zenu hapa. Yaani lango lako la mafanikio linakaribia kufunguliwa, unajikuta una give up, unakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo ya watu. Mawazo ya watu. Wanakuona kama mjinga, wanakuona kama umebadilika, wanakuona mbona sasa mwili wako unapungua sana, mbona kama unafunga sana, mbona kama si unaomba sana, mbona kama nuru inapotea. Listen to me. Zile nyakati za kujitafuta, zile nyakati za kujitafuta wewe ni nani, za kuyatafuta mafanikio yako, huwa hatutazami uzuri, huwa hatutazami hayo mambo. Nisikilize nikwambie, ndio maana wengi huwa mnakata tamaa, mnaishia njiani. Unajikuta unapishana na gari lenye mshahara wako, unapishana na mkono wa Mungu kiwepesi kabisa. Wengi huwa tunawapoteza kwenye hayo mazingira, wengi tunawapoteza hapo, lakini huwa inagharimu. Mimi niko hapa kukukumbusha tu, huenda ndo unapita kwenye hizo gharama kwa sasa hivi, hautaonekana kama ulivyokuwa kabla. Huenda unapita kwenye hizo gharama, huenda kuna gharama ambazo unazilipa sasa hivi. Nataka nikwambie tu, matokeo yapo kwenye kesho yako, matokeo yapo. Na bahati nzuri, hii September to Remember ambayo tumeingia Oktoba, Mungu ameshaachilia majibu. Yaani kuna majibu ambayo tunakutana nayo Oktoba, vile ambavyo tutakuwa waaminifu kwenye September to Remember. Majibu yapo Oktoba na kuendelea katika kuukamilisha mwaka. Kwa usikate tamaa, upo kwenye mchakato. Unapokuwa kwenye mchakato unaweza ukadharaulika sana. Unapokuwa kwenye mchakato unaweza ukatengwa na wengine. Unapokuwa kwenye mchakato unaweza ukachukuliwa poa. Wanaweza wasikuelewe kwa sababu upo kwenye mchakato, lakini wewe ndio unajua hatua unazozipiga na wewe ndio unajua kitu unachokitaka kwa Mungu wako. Endelea kumlingana Bwana, endelea kumlingana Bwana. Natamani nikuonyeshe haya maandiko kwenye kitabu cha Ayubu, labda unaweza ukaelewa mazingira aliyokuwa anayapitia Ayubu na maneno ambayo mwisho wa siku aliyatamka. Haijalishi wangapi wanakuonaje, endelea kulipa gharama ya kuamka, endelea kulipa gharama ya mfungo, endelea kulipa gharama ya sadaka zako, endelea kulipa gharama ya kumtafuta Mungu kwenye neno lake. Usikate tamaa na usikatishwe tamaa na mazingira ya aina yoyote ile. Usikatishwe tamaa na mtu wa aina yoyote ile. Kati ya kitu muhimu, sharabasika, kati ya kitu muhimu ambacho unakifanya kwenye maisha yako ni bidii yako ya kumtafuta Mungu wako. Hii ni kitu ambayo hauhitaji mtu mwingine akushauri. Hii ni kitu ambayo hauhitaji maoni, opinions, maoni ya watu wengine. Ile tu umewekeza kumtafuta Mungu wako kwa bidii, hii ni kitu specific kabisa kwa ajili yako, wala sio kitu cha watu wengi. Hii ni wewe na Mungu wako. Wengine watakuja na maelezo, watakuja na maoni, watakuja na ushauri, sio mbaya kuwasikiliza, lakini kama kinajaribu kubomoa lengo lako la kumtafuta Mungu, liweke pembeni. I'm telling you. Wengine watakuja na ushauri kama wanakupenda, kama wanakujali, lakini wameshaona kesho yako itakuwa bora. Kwa hiyo wanakukata pale ili uendelee kubaki mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, mshirika wa kawaida. Yani ubaki tu na ule ukawaida. Unajua kuna watu, mimi sijui kama umeshakutana na hawa watu. Kuna watu kwenye maisha yetu ni wazuri sana na wanatupenda sana, lakini sababu ya wao kutupenda ni kwa sababu tupo chini yao na wanatusaidia kila siku. Yani ni wale watu ambao wanategemea na wanatazamia mara zote. Wao wanapokea simu zetu, bwana da, kodi imeisha, sina chakula, nimefeli hapa, sina nauli, kuna hiki. Yani ni wale watu ambao huwa wanafurahia kusikia mahitaji yetu, na si kwamba wanafurahia kwa uzuri, yani wanafurahia we kuendelea kubaki chini. Nisikilize nikwambie, hata mimi nimeshapoteza wengi sana, na uhakika hata wewe umeshapoteza, lakini pia jiandae kupoteza wengine wengi sana. Pale ambapo unaanza kuonyesha hatua ya kwanza ya kujihudumia mwenyewe bila wao, pale ambapo unaanza kuonyesha hatua ya kwanza ya kujitegemea mwenyewe bila wao, pale ambapo utapunguza simu za kuhitaji msaada wao, ndo pale ambapo wanaanza kuonyesha rangi yao halisi, wanaanza kuonyesha wao ni kina nani halisi. Kwa sababu nisikilize nikwambie, hakuna rafiki ambaye anabadilika kuwa adui. Nilishawahi kukwambia hii. Ni alikuwa adui tangu mwanzo ambaye ulichelewa kumjua, ukamkaribisha kwenye maisha yako, akaendelea kukuigizia na akawa mwigizaji mzuri sana, ukajikuta unajiachilia vitu vingi, unaviachilia, unajiweka wazi, maisha yako yanazidi kukwama, unajiuliza kwani nani anafelisha maisha yangu? Kumbe ni yule ambaye unadhani rafiki, kumbe ni adui. Sasa wewe unakuja kusema marafiki wamebadilika ama rafiki yangu kabadilika. No, alikuwa adui since day one. Wewe ulichelewa tu kumjua, na ulichelewa kwa uzembe wako, kwa sababu wakati mwingine kuna dalili nyingi tu unaonyeshwa na Roho Mtakatifu, kuna ishara nyingi unaonyeshwa kwamba bwana, huyu mtu kwenye safari ya maisha yako sio sahihi, huyu mtu sio wa kuendelea naye, na kuna vitu vingi unaonyeshwa. Lakini mara ngapi umekuwa una ignore, unadharau, unapuuzia na kuchukulia kawaida ishara ambazo Roho Mtakatifu anakuonyesha? Wangapi leo hii mmeumizwa kwenye mahusiano kwa sababu kuna ishara mlionyeshwa, na wakati mwingine mnaonyeshwa mpaka kwenye ndoto.
Mpaka kwenye ndoto, wewe ni shahidi, ninazungumza na wewe, mpaka kwenye ndoto kwa habari ya huyo mwanaume, huyo mwanamke, huyo rafiki. Yani kuna vitu mnaonyeshwa ya kwamba hii kitu mbona kama sio sahihi, hii kitu mbona kama sio, na wakati mwingine anajidhihirisha kabisa, ila unagoma na unaugomea ukweli ukiamini ya kwamba hapana, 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 hapana. Sasa nisikilize, anguko linapotokea ndio inakuwa kilio na kusaga meno. Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa kuna watu wanaweza wasikuelewe saa hii, lakini kumbuka tu ya kwamba upo kwenye September to Remember. No matter nani anakuelewa, nani hakuelewi, wewe unajua una dig down, unatafuta nini. Wewe unajua upo machimboni sasa hivi, uko kule shimoni. Hauwezi ukaingia na suti na tai kule shimoni wakati unatafuta madini. Hauwezi ukaingia na miwani yako na viatu vizuri ya kwamba eti unatafuta madini. No. Kuna muonekano ambao mtu asiyeelewa unachokitafuta anaweza akakudharau. Huyu jamaa kavaaje? Huyu jamaa mbona mchafu sana? Huyu jamaa mbona ana mamichanga sana, ana matope sana, amechafuka sana. Wanaweza wasikuelewe, lakini wewe unajua unachokifanya kwa muda huo. Alafu baada ya hapo tukutane mjini, tukutane Oktoba, tukutane Novemba, tukutane Disemba, tukutane mjini. Yule yule aliyekuwa anachafuka shimoni, tukutane mjini. Alafu ndo tutaona namna nani yuko vizuri kimaisha, nani yuko vizuri kwenye matumizi tutaona, kwenye muonekano tutaona. Lakini sasa hivi upo kwenye mchakato, wala usiogope kuchakatwa na Mungu. Mungu anapotaka kumsaidia huyu mtu huwa anamtengeneza pia. Kwa wakati mwingine unachakatwa akili zako, unachakatwa ufahamu wako, maisha yako yanachakatwa, unakuwa kwenye process, kwenye mchakato, kwa sababu kuna kitu kinatengenezwa. Nalipenda neno la Yeremia 18, mara zote mimi nalipenda. Anasema sisi ni udongo na yeye ni mfinyanzi. Kwa anaweza akatufinyanga tena na kutufanya kuwa chombo bora ambacho kinafaa. Yeye anaona kinafaa. Kwa usiogope kufinyangwa na Mungu, usiogope kuchakatwa na Mungu. Nini kimenileta hapa mbele yako saa hii? Na Roho Mtakatifu amenisukuma vipi na ameweka nini ndani yangu? Ni kwamba upo kwenye mchakato, wala usijikatie tamaa, kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa, wala usivunjike moyo. Mungu yuko pamoja na wewe, wala hata hajakuacha. Hiki ni kipindi tu cha mchakato ambacho kinahitaji gharama kwenye maisha yako, kinahitaji gharama ya kuacha usingizi, kinahitaji gharama ya kutoa zaka kwa uaminifu, kinahitaji gharama ya kutoa malimbuko, kinahitaji gharama ya kutoa shukrani. Ziko sadaka za mbegu ambazo zinahitajika kwa nyakati hizi, ziko sadaka za uaminifu za kukumbukwa na Mungu ambazo zinahitajika kwa nyakati hizi. Upo kwenye mchakato, nisikilize nikwambie, upo kwenye mchakato. Kwenye ibada inayofuata nitakupitisha kwenye kitabu, kwenye maandiko kadha wa kadha, na nitakuonyesha kwa habari ya Yabesi. Najua unamjua, lakini kuna vitu Roho Mtakatifu atatusaidia kuvielewa zaidi kwa habari ya Yabesi, ile ambayo tu alifika mahali kila kitu kimegoma, jina lake lenyewe halieleweki, maisha yake hayaeleweki, na zile hatua ambazo alizichukua ili Mungu amkumbuke. Tutarudi kueleza hiyo, lakini ninachotaka nikukumbushe ni kwamba zingatia sana, hivi vitu vina gharama, vina gharama. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Vina gharama. Kumtafuta Mungu kuna gharama. Jaribu kukubali hizi gharama. Wakati wengine wapo comfortable na maisha yao, wewe toka kwenye hiyo comfort zone, toka hapo. Wakati wengine wanasema wanashindwa kuomba kwa sababu wana usingizi, we toka hapo. Wakati wengine wanasema wanashindwa kufunga kwa sababu wana vidonda vya tumbo, we toka kwenye hiyo comfort zone, toka hapo. Mungu hajawahi kukutana na mtu kwenye comfort zone. Mungu anakutana na mtu pale ambapo anamtafuta. Na ndio maana anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake usipomtafuta kwa bidii, manake upo kwenye comfort zone. Unaombea ndani ya neti, unaomba kidogo unalala. Wakati mwingine unasema nimechoka sana, siwezi kuomba, ngoja nilale na Biblia hapa kwenye mto wangu. Biblia haitakusaidia. Biblia ni kitabu kama vitabu vingine, usipojua namna ya kulitumia neno ndani yake. Wewe unaona Biblia, lakini huyu ni Mungu na ni pumzi ya Mungu. Kwa ukishindwa kuiapply kwenye maisha yako, utaweka Biblia hapo kichwani kwako na shetani bado atakuja usiku kukukaba. Nakwambia tu ukweli, nakwambia ukweli. Wewe unadhani tu Biblia tu ndio inaweza ikakusaidia wakati hauna mahusiano mazuri na Mungu. That is not right. Hiyo sio sawa kabisa. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ratiba zetu bado zinaendelea usiku saa 9. Narudia kukwambia tena, hata kama mazingira gani hauyaoni, kusiwepo na kitu chochote ambacho kitakukatisha tamaa ya kuendelea kumtafuta Mungu kwenye huu mwezi. Kusiwepo na kitu ambacho kitakukatisha tamaa. Endelea kukomaa, mtafute Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu kwa bidii. Unanielewa ninachokizungumza? Lipa gharama. Kwa sababu kuna wengi sana, tutaendelea baadaye, kuna kitu nataka nikamilishe hapa. Kuna wengi sana ambao wanatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yao, wanatamani kuona vitu vikitokea kwenye maisha yao, wanatamani kuona majibu ya maombi yao, yakipatikana. Na huenda nazungumza na wewe, umekuwa ukitamani sana, lakini swali ambalo naweza nikaliacha kwako ama naweza nikakukabidhi swali hili sasa hivi, upo tayari kulipa gharama? Upo tayari kudhabihu kitu gani leo kwa ajili ya kesho yako? Kwa sababu leo watu ambao unawaona wamefanikiwa, jana walilipa gharama. Jana hawakutamanika kabisa. Wakati wanajitafuta na Mungu wao ama na miungu yao, hawakutamanika kabisa. Lakini kuna gharama walilipa, kuna sadaka walizitoa, kuna vitu walifanya. Ndio maana leo hii unawaona wako juu yako, mabosi zako wanakuajiri kwa sababu kuna gharama walizilipa. Wakati wengine wanalala, wao hawakulala. Wakati wengine wamepumzika, wao hawakupumzika. Asijasema kwamba kupumzika ni kubaya, kupumzika ni kuzuri, lakini tengeneza ratiba. Tengeneza ratiba wakati kuna kitu unakitamani kwa Mungu wako, wakati kuna kitu unakitamani kwenye maisha yako, tengeneza muda wa kukitafuta, wekeza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo tayari kudhabihu kitu gani kwenye maisha yako kwa ajili ya kesho yako? Hili ndo swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Uko tayari kutoa kitu gani? Uko tayari kwa gharama ipi ama kudhabihu kitu gani kwa ajili ya kesho yako? Sasa dhabihu ya Septemba tulionayo ndio itaamua nani anafanikiwa kwa miezi iliyobaki ya 2025 na nani hatafanikiwa. Ile tu unajitoa mwezi huu, nisikilize nikwambie, huu ndo mwezi ambao umebeba hatma ya miezi yote iliyobaki. Mimi sijasema kwamba ukifeli hapa sijui Oktoba, Novemba utafanyaje. No, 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 no. Unajua namna gani utamtafuta Mungu. You know that, unajua. Lakini September to Remember ambayo Mungu ameiruhusu tuitumie vizuri madhabahuni pake. Ametoa maelekezo tuitumie vizuri madhabahuni pake. Manake ndo mwezi ambao umebeba hatma ya miezi yote iliyobaki. Kwa hiyo once unacheza na September to Remember, sawa, that is okay for you. Ile tu unachukulia kawaida September to Remember. Kwa sababu hujapata maelekezo ya mfungo unaacha kufunga. Kwa sababu hujapata live ibada unaacha kuomba. Kwa sababu hujapata nini, ile tu unaichezea na kuchukulia kawaida September to Remember. Listen to me. Miezi inayobaki fanya namna na Mungu. Lakini Mungu ni Mungu wa majira. Akifungua mlango wa Septemba na anategemea tukamilishe mwaka kutokea kwenye hii Septemba, maana yake ana maana yake, kuna kitu anajua anachokifanya. Usicheze nje ya ratiba ya Mungu, usicheze nje ya kalenda ya Mungu. Mungu ana kalenda yake ya kufanya mambo yake. Kama September to Remember ameiweka kwa ajili ya kubeba miezi iliyobaki, manake lazima tutumie vizuri huu mwezi. Dhabihu ya Septemba hii ndio itaamua nani anafanikiwa miezi iliyobaki ya kukamilisha mwaka. Ukichukulia kawaida, tegemea kawaida. Ukimaanisha, tegemea kuona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunavuna tunachokipanda. Tunavuna tunachokipanda. Zingatia sadaka yako ya September to Remember ikabebe miezi yako yote, ikawe ni sadaka ya maana. Zingatia maombi yako yasikatishwe na kitu chochote, yakawe ni maombi ya maana, maombi ya kukumbukwa na Mungu. Zingatia mfungo wako, usikwamishwe na kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikwamishwe na kitu chochote. Kuna watu wanadhani kufunga haiwezekani. Hatuko hapa kwa ajili ya kujisifia, kwa sababu bado tunakaza mwendo. Hatuko kwa ajili ya kujisifia. Lakini nataka nikwambie, siku 30 zinakushinda za kumtafuta Mungu tena kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Yaani hauombi kwa ajili ya kitu usichokijua, unaomba kwa ajili ya familia yako, kwa ajili labda ya taifa lako, kwa ajili yako mwenyewe, maisha yako. Bado unaziona nyingi. Unataka ule siku zote 365 za mwaka uwe unakula tu. Yaani kama siku 30 mwezi mmoja unakushinda. Vipi siku tukianza kwenda miezi miwili? Kwa sababu tunaelekea huko. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia tu ukweli. Kwa safari ambayo tunaenda na Roho Mtakatifu ametengeneza haya mazingira, tunaelekea huko. Tunaenda kwenye miezi miwili. Utaweza kulipa gharama? Tunaenda kwenye miezi mitatu. Utaweza kulipa gharama? Kwa sababu lazima tulipe gharama. Yeyote ambaye anahitaji matokeo makubwa lazima alipe gharama kubwa. Yeyote ambaye anatamani maisha yake yawe na thamani lazima kuna gharama unailipa nyuma. Uko tayari kulipa hizi gharama? Kwenye safari ambayo tunaiendea, uko tayari kulipa gharama? Maamuzi yanabaki kwako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 26 na wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: nami baada ya ngozi yangu kuharibiwa, bado nikiwa na mwili huu nitamuona Mungu. Sijui unaelewa anachokizungumza Ayubu. Anasema haijalishi nitaharibika vipi, haijalishi maisha yangu yataonekanaje mbele ya macho yao, lakini kitu ambacho yeye anakitazamia, anasema bado nitamuona Mungu. No matter what, despite of everything, bado nitamuona Mungu. Anasema I will see him, I myself will see him. Mstari wa 27 anasema mimi nitamuona kwa macho yangu mwenyewe, mimi wala si mwingine, wala si mwingine. Tazama jinsi moyo wangu Unavyomtamani sana. Ana kiu, anasema moyo wake unatamani sana kumuona. Moyo wake unatamani sana kumuona. Na atamuona kwa macho yake, sio macho ya rohoni, atamuona kwa macho ya nyama. Na ndio maana nataka niseme hii na Mungu akusaidie. Kuanzia Oktoba mtaanza kumuona Mungu kwa matendo yake na ishara zake, kwa macho ya nyama, vile ambavyo atawapigania kwenye maisha yenu, vile ambavyo atakutetea kwenye maisha yako, vile ambavyo atakuwa upande wako. Utamuona kwa macho ya nyama. Nisikilize, hautahisi, hautakuwa unasimuliwa, no, utakuwa unaona tu vile ambavyo ajali zinaondolewa mbele yako. Utakuwa unaona tu vile ambavyo watesi wako na wabaya wako wanaondolewa mbele yako. Utakuwa unaona tu vile ambavyo Mungu anakutetea as if you are the last born kwake. Kuna watu wanatetewa na Mungu, utadhani ni watoto wa mwisho wa Mungu. Si kama unaelewa. Utaona kwa macho yako, you will see it by your flesh eyes, kwa macho yako kabisa ya nyama utaona mkono wa Mungu ukikupigania. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Tuendelee kuwasiliana. Unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya mambo hayatafanya kitu kwenye maisha yako kama haujampokea Yesu, kwa sababu msaada wa Mungu unatangulia kwanza kuona mahusiano yako na yeye yakoje, alafu msaada unafuata. Kwa hiyo tuwasiliane. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kutoka kwenye madhabahu ya Siri za Biblia, mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tukutane usiku saa 9 kwa ajili ya kuendelea kumsihi Mungu na kujidhabihu na kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, kwa sababu kesho yetu ni bora kuliko leo yetu. Acha kuyaangalia mateso ya leo, acha kuangalia changamoto za leo, acha kuangalia maumivu ya leo, acha kuangalia wanavyokukataa leo, acha kuangalia wanavyokudharau leo, acha kuangalia wanavyokuchukulia poa leo. Iangalie kesho yako ya heshima, vile ambavyo utawekwa meza moja na wakuu, vile ambavyo utapata promotion kazini, vile ambavyo biashara yako itaanza kuchanua, vile ambavyo ndoa yako itarudi kwenye wema wake, vile ambavyo utaanza kuyaona maisha yako yakipanda levels to levels, levels to levels. Bwana Yesu akutunze. Tukutane saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
Imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami.